Karibu katika muda na wakati wako wewe kuweza kufahamu au kupitia yale ambayo yapo ndani ya kipindi hiki, na kwa maalum kabisa kipindi hiki huwa kinakuletea matukio kadhaa ya michezo ambayo yapo kabla na matukio yanayokuja baada. Najua wengi walikuwa wanafahamu kwamba wiki hii tutaendelea na kabumbu, lakini tutaendelea na kabumbu kwa ukubwa huo kwa sababu kuna event nyingine ambazo zinafanyika, lakini event kubwa ya tarehe 26 ni El Clasico, na katika mmoja kati ya wageni wangu ambao wako hapa siku ya leo tayari kashapaonja Spain na ni wakala wa FIFA ambaye soka limelala nyumbani yake. Lakini kikubwa leo hii ni kurudisha kwa jamii, ambapo michuano ya watoto katika chini ya umri wa miaka 15 itafanyika mwezi Desemba, na michuano hii itakuwa ni mwaka wa pili katika toka kuanzishwa kwake ikiitwa Justfit Interschool Games. Na leo hii basi ninao panel ya coaches pamoja na waratibu wa michezo mbalimbali ambao watakuwepo katika kuhakikisha shule za msingi zile za kawaida pamoja na shule za msingi zile zenye kulipa pesa nyingi au international zikiwa zinakutana pamoja kuonyeshana ufahari. Na studio hapa basi ninaye Coach Evarist Mapunda ambaye yeye pamoja na kuwa coach ni mwenyekiti wa chama cha makocha wa mpira wa kikapu Tanzania, na sehemu yake kubwa ipo katika ufundishaji huo wa vijana wadogo. Lakini pia ninaye Haji Digego, yeye ni wakala wa FIFA, kocha ambaye amekuwa akifundisha vijana wadogo na wengi wao wakiwa tayari washapasua na wengine wamerudi wakiwa wanacheza ligi kuu ya NBC. Lakini naye Coach Michael Livingstone, yeye ni mratibu wa Dar Swimming ambaye pamoja tu na kufanya uratibu ametoa vipaji vingi sana vya swimmers ambao wengine tunaona wakiwakilisha nchi katika michuano ya Olympic. Kwa leo nina panel ambayo imetimia. Karibuni sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Naona mko fit
Mambo ni fresh kabisa.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Coach Michael, tulikuwa nataniana hapa mapema, anasema leo bwana hii panel imetimia. Kuna Tol Mvinje, kuna Mbavu Nene, kuna mwenzangu kidogo kakauka kauka kidogo hapa, lakini mimi ndio tall kuliko wote.
Kabisa. Tege mbona uzitaje?
Au tege mpaka nikisimama. Naam, karibuni sana, na nimetumia fursa hii baada ya tukio la wiki iliyopita kwa kuona press conference ambayo ilikuwa inazungumzia kufunguliwa rasmi kwa michuano hii ya Justfit Interschool Games, na mvuto mkubwa nikiwa nimeuona uwepo wa Hasheem Thabeet Foundation pale, nimeona Salama Jabir, nimeona Juventus Academy ambao wako hapa, nimeona Dar Swim ambao mlikuwepo pale, nikaona kwamba kila eneo limeguswa.
Asante. Yeah. Yeah.
Sasa twende katika eneo hili hapa ambao tunaanza nalo.
Ndio.
Coach Michael, huu ni msimu wa pili, sio?
Ndio.
Katika msimu wa kwanza, tuweze kuzungumzia msimu wa pili bila kuzungumzia msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza, yeah.
Wakati michuano hii ilianza, ilikuwa ni rahisi kukiona hiki ambacho kilifanyika katika michuano hiyo?
Haikuwa rahisi sana kwa sababu ndo tulikuwa tuna present concept yetu kwa jamii. Watu wachukulia, hata sisi tuchukulia kwamba ni rahisi, lakini wakati michezo inafanyika tukaona imekuwa ni michezo mikubwa sana. Watoto wengi walishiriki na wengi walikuwa wanahitaji, lakini wakachelewa kujiandikisha. Kwa mwaka jana mafanikio yalikuwa makubwa sana, tofauti na jinsi tulikuwa tunategemea. Michezo yote kwa vizuri, basketball, football, swimming, chess, watoto wengi walishindana vizuri. Kwa kweli ilikuwa ni mwanzo mzuri sana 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 sana.
Okay. Haji, kwa upande wako wewe, kwa sababu pia najua football ililindima na ilitoka kutoka kwenye football ikaja kwenye rugby, kwa maana ya kwamba pitch ile mvua ilinyesha sana pale.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah, ilikuwa ni rahisi na ilikuwa ni approach gani ambayo ilikufanya wewe kuweza kukubaliana na kuingia katika hili?
Kweli last season tulipofanya, kwa bahati mbaya nzuri hali ya hewa haikuwa nzuri, lakini kilichonifurahisha hasa ni hamasa ya wale vijana, lakini pia hamasa ya waratibu, kwa sababu easily wengi wange cancel, wange postpone, lakini kuona wadau kama vile Azam TV kuwepo, wenye Justfit wenyewe kusema kwamba jambo litaendelea, wazazi kuruhusu wanao watoto wao kucheza kwenye ile hali, kuonyesha kwamba kweli hamasa ya michezo ilikuwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna jambo zaidi ya kufurahisha kama lile. Kwa hiyo as much as ungeona ni negative, lakini kuona hadi waziri kuwepo, naibu waziri kuwepo, na hali hiyo ilikuwa mbaya. Kwa hiyo angepata perfect excuse ya kusema kwamba sitaweza kuhudhuria kwa sababu hali ya hewa haikuruhusu, lakini kuona kwamba taifa tunapoelekea ni huko, kwa Kwa ni jambo la kufurahisha, la hamasisha, ndio maana I'm excited to even to be here again.
Yeah.
Ndio.
Evarist, kwa upande wako uli oversee tu, lakini ilifanyika basketball kwa msimu ule na baadhi ya watoto hasa wa kike nimewaona katika baadhi ya timu msimu huu, lakini kwa tathmini ambayo ilikuwepo kwenye basketball.
Patrick, nikizungumza kwa haraka yani, kitu cha kwanza ni kwamba ni kikubwa zaidi yani, mpe mtoto fursa ya kucheza. Hicho ni kitu kikubwa kabisa. Najua haya mambo mengine yatakayokuwa yamekuja kama kuna mvua, na kiutamaduni tunasema mvua ni baraka. Kwa hilo ni jambo kubwa kabisa. Kwa hiyo ukiangalia ni sasa yale mafanikio au yale matarajio ya Justfit au kwa michezo kwa ujumla yalikuwa yametimia na lengo lilikuwa lipo katika nafasi ambayo ni kubwa zaidi. Sasa tukija katika michezo yenyewe, faida ambazo tunazizungumzia pale, ukiona ni katika mashindano yalienda kwenye under 20, timu zetu za taifa zilienda Uganda, wachezaji wametoka pale katika hayo mashindano unaona ya Justfit. Na ukiangalia mimi na wewe mashahidi tumecheza pamoja, katika mashule tulikuwa tunacheza shindano ni moja tu ambao unakuta ni UMISETA, lakini kwa sasa hivi unaona mashindano yako mengi, kwa hiyo yanazalisha vijana wengi kucheza. Na tukizungumzia katika basketball, wamefaidika kwa namna moja au nyingine kwa sababu hawana ligi ya umri huo. Sasa kupata watoto au wanafunzi kucheza katika umri ule imeleta faraja na inaleta changamoto kubwa. Nafikiri labda kwa ukubwa ambao tunauona wa Justfit, inawezekana labda tukawa ni moja ya kuleta ushawishi, tukapatiwa labda moja ya ligi katika age hiyo, tukaweza tukasimamia na mambo yakawa katika ukubwa zaidi, kwa sababu lazima tupate sehemu ya kuanzia. Lakini katika upande wa kwetu katika Justfit kwamba tunaona ni nafasi kubwa ambayo tumetoa fursa. Hiyo ulikuwa ni mwaka mmoja, lakini sasa hivi ukiangalia ni katika mwaka mmoja, na mimi nilikuwa naangalia kupitia kwa nje, sikuwa kwa ndani zaidi, lakini unaona yani mahitaji ya mwaka huu yamekuwepo ni makubwa zaidi kiasi cha kwamba hata sisi wenyewe tunaenda kuratibu pale, una mwili kidogo unatingishika.
Coach Michael, nafahamu sana hasa kaliba ambayo ipo kwa swimmers.
Yeah.
Watoto cha kwanza wanapenda medali, pili kuna gears ambazo wenyewe wakiziona mzee lazima uende utoboke, yani kwamba anataka kwenda kwenye mashindano haya.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini sasa ilipokuwa inakuja hii idea kwamba Michael, tunakuomba uje hapa sisi kama Justfit, president wa Justfit Foundation Lubna pamoja na Mmewe Salim, yani kwamba bwana njoo, tuna idea tunataka tufanye hivi na hivi. Naelewa huwa kuna changamoto kwanza kuchanganya watoto ambao wako katika shule za kimataifa, yani kaliba ya International School of Tanganyika, kwenda wakacompete na Juhudi, Upanga, Muhimbili, yani kwenda katika sehemu moja. Sasa ilipokuja hiyo ulifikiria vipi kuona kwamba hiki kinawezekana na tukaenda katika njia hii ili hao watoto wawe katika njia moja, wajione wote wako sawa?
Yeah, kwanza uzuri wake wote Justfit na sisi tuko na lengo moja kwamba mchezo wa kuogelea lazima uende kwa watoto wa kawaida. Ya, ukiweka tu watoto wale privilege hatutafika, yani tutakuwa na narrow way. Unaona? Kwa tukasema inabidi tuchanganye, tukiwafanya peke yao hawataona mchezo unavyoogelewa. Kwa tukaamua kwamba tuchanganye watoto wa kawaida na watoto wale ambao wana privilege, wana nafasi mashuleni mwao wanajifunza swimming ili waone mchezo unavyofanyika. Lakini tukasema sasa tukienda kwa mashindano watakuwa wanashinda wale wakubwa tu, wale ambao wana uzoefu na swimming. Kwa tukatengeneza event zingine za maksudi ambazo zitajumuisha hata watoto wale wa shule zile za kawaida, shule zetu zile, ili na wao washiriki. Kushiriki, unajua ukianza mwanzo wakiona lazima ataendelea kutrain kwenda kwenye vilabu, kwenda kwenye nini, ambao ndio lengo letu kubwa. Na imesaidia baada ya kufanya mashindano mwaka jana, ni watoto wengi kutoka pale wakajiunga kwenye vilabu.
Okay.
Sawa. Na tukaanzisha program moja tunafanya kwa kila club, lazima iwe na program hiyo kuwafundisha watoto wa shule za kawaida kwenye zile clubs, ambayo imesaidia sana.
Na baada ya kufanya mashindano haya tukafanikiwa zile shule zingine, zile local schools, tukaanzisha program za kuwafundisha swimming.
Okay.
Tofauti na mwaka jana ambao walikuwa wengine hawajui, lakini sasa hivi at least shule nyingi zilizoshiriki mwaka jana tumeintroduce lessons za kufanya ili wakishindana mwaka huu kuwe na ushindano halisia. Ilikuwa challenge, lakini sasa hivi naona tunaenda vizuri. Yeah.
Haji, katika soka yani hilo ni sehemu kubwa sana.
Naam.
Nafahamu kwamba hata yule anayefanya swimming nini ana hamu pia ya kwenda huko. Nitakuja kwenye swali hilo. Mwaka jana Michael pale naona kuna vitu pale anavipitia pale. Wako wapi? Ngoja wamalizie hapa kwanza. Yeah, lakini katika soka niliona idadi kubwa sana na nadhani ilitia fora. Kulikuwa kuna watoto wengi sana katika mpira wa miguu, kwa maana ya kwamba wa kike na wa kiume, na kuna wengine walikuwa wamefika pale wanalia kutokuwepo. Kuna wengine ambao shule zao hazikuregister nao ikawa shughuli vile vile.
Ndio.
Wewe ulikuwa unaratibu soka pale, experience yako ni nini katika hiyo?
Ndio.
Lakini pia shule ambazo hazikuwa na uwezo wa kujikimu kupatiwa vifaa, yani kwa maana jezi na vitu vingine, ili ziweze kuwa sawa, kwa sababu niliona pale watoto wote wako uniform.
Ndio. Lengo haswa ya haya mashindano ni kuleta usawa. Yeah. Hatutaki tujikute katika hali ambao mwenye kipato au anaojiweza ndio anapata fursa. Aha. Fikiria unafika uwanjani mwenzako kavaa njumu mpya, wewe ndo kwanza yako tangu au kiatu cha shule unachezea bado kiatu cha shule.
Yeah.
Na hicho kiatu cha shule bado kibovu na bado wazazi nyumbani wanakuchapa kwa kutumia kwenye mpira. Kwa hiyo kuna baadhi ya vikwazo watoto wanapitia ambao Just Fit kwa hekima yao wakaona kwamba ni swala kuweka usawa na kuhakikisha kwamba hii michezo hususan mpira ni inafika kwa wote, kwa sababu football is all about being inclusive. Kwa hiyo ilikuwa inasikitisha kuona kwamba wengine walishindwa kuparticipate, kushiriki, lakini hiyo ni pia kuonyesha kama nilivyosema mwanzo, ni hamasa ni kubwa na kuna uhaba wa mashindano ya watoto. Tucheza mashindano ni kwa sababu ya academies, timu za mtaani, lakini swali la watoto wa shuleni ambapo kuna usawa, ambapo kuna upungufu wa udanganyifu wa umri, umeona. So mashindano kama haya yanaleta uwiano kwa nyanja nyingi sana, na I think kwa kutumia fursa hii nadhani tutafika mbali kama taifa.
Unadhani nini kilimpendeza waziri mwenye dhamana ya michezo kusema kwamba tournament hii iingizwe katika
Kalenda.
wanasema leja au whatever ya BMT, yani kwamba liwe ni shindano linalotambulika kila mwaka?
Ndio. Ndio. Alitangaza, ni habari ya kufurahisha na ilitushangaza sana kwamba mashindano ya Just Fit kwamba yanatakiwa yawe kwenye kalenda ya BMT, na nadhani kwenye kufurahisha ni hiyo kwamba kuonesha ukubwa wa jambo, wingi wa ushirika wa mashule na wanafunzi kama ulivyosema, kwa sababu mpira ulikuwa na takriban isiyopungua 450. Umeona, isipungua 450, na katika hali ile ambayo haikuwa nzuri, umeona, na wote kwa uniform, wote walikuwa na vifaa stahiki. Sasa tukiweza kuweka kwenye kalenda, inamaanisha kwamba uhitaji utaongezeka, washiriki wataongezeka, na tumaini letu ni liwe jambo la kitaifa, kwa sababu saizi tunasikitika kwamba kuna wengine wako Mwanza, umepata message wengine Dodoma wanataka kushiriki. Sasa inakuwa tabu kwa sababu ya umbali, lakini tukiweza kutafuta mikakati kama Coach Michael na Everest wamesema, kuona jinsi gani tunafikia wanafunzi wote kitaifa na kuona jinsi gani tunazunguka na kufanya one big event, ama kila mkoa ikajisimamia, alafu tukawa na national event, it means kwamba kila shule itapata fursa ya kushiriki katika mchezo wanaopenda. Na nimefurahia Just Fit alichofanya, mpenzi wa mpira, ndugu yangu mpenzi wa kikapu, lakini kuona mtu ana shauku ya kuhamasisha michezo yote kwa ujumla ni jambo zuri, kwa sababu mpira huo mimi naupenda, tushaujaribu sana Patrick, si ndio?
Sema tumesajiliwa wapi na wapi.
Lakini umeona, lakini sasa kwa hizi taifa tunapoelekea kwamba kila mchezo unapata kupewa kipaumbele, kwa sababu enzi zetu sisi ukisema eti unafanya swimming wapi, ushafahamu? Lakini saa hizi shuleni mtoto anaweza kusema mimi ni swimmer na nashiriki katika club fulani ya kuogelea na medali zile pale za kuonesha, umeona.
Na medali zile pale.
Kwa hiyo tunapoelekea kama taifa, kwa kweli linafurahisha, si tu kimpira, lakini michezo yote kwa ujumla.
Evarist, wewe ni mwenyekiti wa chama cha makocha, na uzuri kwamba wewe nakumudu Yaani nikiangalia pale katika mkakati, moja ya mambo au vitu ambavyo ulikuwa una insist sana ni kupatikana kwa mashindano haya. Na niweke wazi kwa wale ambao mfahamu Evarist, nimecheza naye na baada aliacha career yake akiwa bado yuko wa moto sana wakati ule, na alikuwa ni mtu ambaye anafanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu tulikuwa hatuna mifumo ya namna hiyo. Lazima tusifiwe mabadiliko ambayo yamejitokeza. Tulikuwa hatuna mfumo sahihi ambao unakwenda huko. Unapangiwa ratiba na kocha wako, lakini atakuangalia baadaye, wewe unaamua ujiongeze uone kwamba utakuwa vizuri zaidi. Lakini toka pale Evarist ulikuja ukashangaza basketball kwa kuifundisha timu ya Don Bosco na kuja kuchukua ubingwa, kufunga Pazi, kufunga ABC, kufunga vijana ambao zilikuwa za moto wakati ule, Savio kuweza kuchukua ubingwa, na ukiwa umekusanya wachezaji wadogo wadogo. Umeendelea na mfumo ambao unauona wako akina Evans hao wanaondoka na bado kuna wengine wanakuja. Sasa kwa tournament hii ambayo tunakwenda, nyie katika upande wa kikapu, jinsi gani kama alivyozungumza Haji mtaendelea kuhakikisha kwamba hamna ule udanganyifu? Maana kuna walimu au makocha wengine wanataka kushinda jina lisikike, sio kutengeneza kile ambacho ndio hiko ambacho mmekuja nacho kwenye nia ya kukuza michezo.
Patrick, najua tukizungumza kwanza kwa ukubwa wote kwamba ni swala la udanganyifu wa umri linaanzia wapi? Mzizi wake mkubwa unaanzia ni kwa sababu kuna aina au kuna watoto wengi wanataka kucheza, sasa hana nafasi ya kwenda kucheza. Kwa unakuta katika ule umri amepitwa na yeye alikuwa anataka kuja kucheza. Kwa kama alikuwa labda ana miaka 15 akapita juu miaka 16, na umekuta kuna event ya mtu wa miaka 15 alikosa kucheza. Kwa udanganyifu unaanza kwa mtoto mwenyewe. Sasa na ukija huku kwa coach naye anakuja anahamia kwake kwamba yani najua ni baadhi ya coaches kwamba wanakuwa na mapenzi na mchezaji fulani kwa ili aweze kupata nafasi ya kucheza. Sasa utafanya nini? Kwa ndo anajaribu kuangalia yani hizo njia za udanganyifu unazikuta, kwa utakuta mchezaji anaingia pale anaanza kucheza, kwa sababu inakopo ni kikubwa zaidi kwamba wanakosa nafasi au wanakosa sehemu za kucheza katika umri wao sahihi na katika muda ambao unamruhusu yeye kupata kuweza kucheza. Kwa hiyo ukija ukizungumza ni kwa ujumla wake, mimi nimeona katika ili wazo au lengo la Justfit unakaa unaona ni kwa sababu kwenda kuchanganya yani shule za kawaida na shule za international inamtengenezea ni kwamba usiangalie kimchezo zaidi. Yani mimi siangalii kimchezo, naangalia ni kikawaida, ni kwamba inamtengenezea hali ya kujiamini kama mtoto kuweza kwenda kujieleza sehemu yoyote, iwe darasani, iwe nyumbani, iwe yani najua ni tutaondoka katika ule utamaduni wa zamani kwamba yani ukimwona baba amekuja wewe unatafuta sehemu ya kukimbia, lakini sasa hivi watoto wa sasa hivi kwamba ataweza kumwona baba na ataweza kujieleza yeye mwenyewe na ataweza kujieleza hata kwa kocha wake, yani katika sehemu yoyote.
Niliona siku ya kwanza kulikuwa kuna ugumu wa mawasiliano, lakini siku ya pili Kiingereza kwa kinazungumzwa na wote na Kiswahili na wote. Nikashtuka sasa, wewe jana mbona uongee Kiingereza wewe?
Hiyo ndo tunaozungumza, ndo ni hali halisi ya kujiamini. Najua sio kwa mtoto tu, hata ukiangalia ni hata kwa watu wanaowazunguka tunaowasimamia pale, inatengeneza yani ile faraja yani kwamba yani unaona yani watu wanakuwepo wanaweza wakawasiliana, na hata vile kama umeona ni kwamba hata hapo unaona ni kwamba yani waziri akasema yani shindano liingizwe pale, ni kwa sababu na yeye ni mzazi anaelewa ni jinsi gani ya kumlea mtoto. Na ukiangalia ni katika njia kubwa yani tuna wazazi wa aina kubwa tatu. Yani kwamba kuna yule mzazi ambaye ni huyu ni mtoto wangu kabisa ambaye mimi nimemchukua ambaye naendelea naye. Alafu kuna unajua siku tena kuna zile school bus na yule ni mzazi mwingine ambaye yuko, alafu kuna mwalimu. Alafu ukija ukihamia sasa huku kuna sisi ambao tumekaa sasa coaches. Sasa ukipita katika hizi njia zote, kama utakuwa una bad behavior, ni nafasi kubwa ya kumpoteza huyu. Kwa hiyo ndio sababu kubwa unaona ni lengo kubwa ambalo Justfit wamelifikiria kulifanya kwa ukubwa wake. Baada ya muda tunaweza tukaona matunda, sio leo au sio kesho, lakini itachukua muda kidogo.
Well, hii ni pitia tu ya kwanza kabisa kuhusiana na michuano hii ya Justfit Interschool Games ambayo italindima mwezi wa 12. Itaenda vipi, namna gani, format yake ilivyo, kujiandikisha, shule ngapi zimekwenda, na kama mtoto au shule inataka kushiriki inashiriki namna gani? Hayo tutayajua baada ya kurejea hapa kutoka katika matangazo. Lakini kwa sasa ni muda Wa kwenda kupata matangazo. Tukirejea hapa tutaendelea na kile ambacho tunacho studio, nikiwa na Haji Degego, Coach Michael na Coach Evarist. Well, tumerejea na kama unafungua TV yako basi ni Wednesday Live nikiwa pamoja na waratibu pamoja na coaches ambao wanawakilisha Justfit katika michuano ya Justfit Interschool Games ambayo itafanyika mwezi wa Disemba. Tarehe ngapi, muda gani na nini? Hayo ndio ambayo tunaenda kuyaangalia na kuyasikia kutoka kwake Haji Degego ambaye yeye ni wakala wa FIFA katika masuala ya mpira wa miguu, na naye coach Michael Livingstone ambaye yeye ni mratibu wa Dar Swimming na coach Evarist Mapunda mwenyekiti wa chama cha makocha wa mpira wa kikapu hapa Tanzania. Naam, Haji, nirejee sasa katika eneo lenyewe kabla sijaja kugusa hapa, maana kuna vitu naviona hapa vingine vinaweza vikaondoka, kimoja akiondoka, unajua shajua ni nini akiondoka hapa. Yeah. Modo ya michuano ile, press conference tuliona pale imekwenda na tumeona kuna Justfit, kuna Hashim Thabit Foundation ambayo nafikiri itakuja swali hapa kwa Evarist kwenye upande wa kikapu.
Ndio. Ndio.
Lakini mashindano ya mwaka huu utaratibu wake uko vipi kwa shule, kushiriki kwake, kujiandikisha kwake, na mambo mengine ambayo yanaendelea na yatafanyikia wapi kwa muda gani?
Ndio. Event yenyewe itafanyika tarehe 7 na 8 Disemba. Kwa tarehe 7 ndio itakuwa ndio ufunguzi, alafu timu ambazo zita qualify zitaenda kucheza tarehe 8 na final ceremony. Aha. Format itakuwa kwenye hatua za makundi, alafu baadaye itakuja mechi za mtoano. Itakuwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11, kwa hiyo itakuwa siku nzima kama tulivyofanya msimu uliopita. Mwanzo ushiriki wake ilikuwa ni kwamba mashule tunapelekea barua, alafu wanajibu kwamba wanataka kushiriki na kuna ada wanalipia kwa wale ambao wanakulipia. Kuna wengine wanafadhiliwa na Justfit Foundation kwa shule ambazo ni za serikali, lakini kwa wale shule ambazo ni za binafsi wanaweza kulipia, wanalipia. Lakini kwa saizi mfumo tumebadilisha. Kuna website ya Tukio. Kwa ukiingia pale utaweza kutumiwa ile link ambao kama ni mwalimu wa michezo ile shule utaweza kujaza wachezaji walikuwa nao takriban wachezaji 14, lakini pia kusema darasa lao ni lipi na cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Na hii yote ni katika jitihada za kupunguza ile udanganyifu wa umri, yeah. Lakini pia kama unavyoona kwenye namba zetu za simu, basi ukipata ile namba ni kuipiga au kutuma message WhatsApp kwa kusema kwamba unataka utumie ile link kama mkuu wa shule au mwalimu wa michezo, utaweza kuipata ile link, alafu utapata kuingia na kujaza ya yaliyostahiki mule ndani. Ndio.
Kwa hiyo so far mpaka hapa tunapozungumza, nianzie labda kwenye upande wa soka huko.
Ndio.
Mwitikio uko vipi?
Mwitikio ni mkubwa, na timu ambazo kwa msimu huu tunaweza tukazichukua ni timu 48, ambao ni kategori zote, makundi yote, ambao nikisema ni chini ya umri 9, chini ya umri miaka 12 na chini ya umri wa miaka 15. Zote kwa ujumla ni timu 48. Kwa namna nyingine ni nyingi, lakini ukizigawa hivyo pia ni chache, kwa sababu ni 16, 16 na nadhani 12. Pia ni kwa wanawake na kwa wanaume. Kwa timu inaonekana ni nyingi, lakini mwitikio ni mkubwa, nafasi nazo ni chache. Na ukiangalia kuna timu zingine ambazo zinafadhiliwa, kwa hiyo zishachaguliwa, kwa namba ambazo wanaweza wakajisajili, na kama nilivyosema watu wanaulizia kutoka Dodoma, Mwanza, kutoka Arusha. Kwa hiyo niwahimize kwamba wapige simu waweze kupata maelekezo na kuweza kusajili. Ndio.
Coach Michael, kwako wewe, maana hapa umenigusia kitu hapa. Kuna nilikuwa naangalia tu watoto wa shule za kawaida hizi mahodari sana wa kupiga mbizi baharini, yani beach beach hizi mtoni, sijui wapi wapi huko wapo kibao. Umenimpress kwa kuniambia kwamba wale wengine mwaka jana ambao walikuja tu kwa experience ya baharini, sasa hivi wameanza kujua taratibu, sheria za kwenda kufanya kupiga mbizi au kuogelea katika mabwawa.
Yeah.
Huko napo mwitikio upo vipi kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba shule hizi za kawaida na hizi za kimataifa?
Shule za kawaida hizi za serikali mwitikio upo mzuri sana, hasa hasa pale Dar es Salaam shule nyingi zimeitikia, walikuwa napiga simu wanataka kujiunga, hata kabla tujatangaza walikuwa wanazidi kulizia. Kutoka Dodoma kuna shule moja ya kimataifa ambao ni public school nao wameuliza, lakini tungependa sana hata shule za kutoka mkoani hizi za kawaida zije zishiriki. Lengo letu lakini ni kwenda na huko mikoani, lakini tungependa hata sasa hivi shule hizi za kawaida za serikali zije shiriki kutoka mikoani. Kwa hiyo mwitikio kwa local schools ni mkubwa sana, kwa sababu ni wengi wamejiandaa, kwa sababu wanafanya training, wengine wanafanya Shaaban Robert, wengine wanafanya kazi, wanafanya training na Talis. Kwa hiyo wengi wamejiandaa na shule nyingi zitakuwa zitajiandikisha mwaka huu. Kwa mwitikio uko juu kidogo.
Kwa upande wa swimming sasa, area ambayo itafanyikia swimming, maana nimeona kama kuna utofauti, yani kwamba kuna swimming ambayo itaanza kipekee yake, alafu mingineyo itakuwa pamoja, ambayo including na mchezo wangu pendwa table tennis sasa kikapu. Sasa swimming inafanyikia wapi na kwa nini kama mmechagua sehemu, kwa nini bwawa hilo?
Yes. Swimming tunafanyikia Gymkhana, ni pool 25 meter, kwa sababu lile pool na viwango vya Olympic vya kimataifa ni 25 meter. Kwa tunataka watoto kwanza wafanye mashindano kwenye uhalisia
Kwa watoto ni 25 meters.
25 meter, uhalisia safi kabisa.
Okay.
Ingawa Olympic wana 50 meter pool ambao sisi hatuna, lakini napo Olympic wana, au mashindano ya dunia wana mashindano ya long course na short course. Short course ni 25 meter. Kwa hiyo nao ina viwango vya kimataifa na starting block nzuri, lane zake ziko sahihi. Pia ili kuwatengenezea uhalisia sahihi, tunakuwa na mwaka huu tuna waamuzi watano wa kimataifa wakiongozwa na Mr. Kiunzi. Kwa hiyo Noel Kiunzi.
Noel Kiunsi,
Kwa hiyo ili zile sheria wazianze kuzijua kuanzia mwanzo na wasimamizi kuanzia mwanzo. Kidogo tuna changamoto mwaka huu kwa sababu lengo la Justfit ni watoto wa feel Olympic inavyokuwa, kwamba kule wanafanya basketball, kule wanafanya nini, yani michezo yote kwa sehemu moja. Lakini changamoto ya miundombinu wa facilities ndio imesababisha swimming ifanye siku yake na michezo mingine siku yake. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio changamoto kidogo ambayo tuko nayo, ugonjwa wa taifa.
ugonjwa wa taifa huo.
Ingawa kwa modo ya Tanzania naweza kusema ni advantage kidogo, kwa sababu watoto wale wanafanya swimming, watoto wanafanya basketball, watoto wanafanya michezo mingine. Mwaka jana tulikuwa tunakimbia kimbia kwa sababu watoto wanataka michezo mingine. Kwa sasa hivi wakianza na swimming tarehe 30 na tarehe 1 watamaliza, alafu watakuwa na uwezo wa kushiriki michezo mingine. Lakini lengo ni watoto wa field, yani kama mini Olympic ya watoto, yani michezo yote iwepo pale pale. Yeah.
Hiyo itakuwa ni safi sana hiyo.
Yeah.
Kina Haji hapa sasa watakuwa wapige kelele tena, timu A, timu B, coach. Unakuta makocha nao wako sehemu hizo nyingine. Na hili kabla sasa kwa Everest niulize kwamba nyinyi waratibu mmeangalia, kwa sababu pia mimi waga kuna kitu nakiita kuna utofauti kati ya teacher na coaches. Yaani kuna wakati teacher anataka tu awepo, ingawa pale kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwa coach au kuwepo kwa coaches au kuwaita makochi, jamani, kabla ya mashindano naomba mpitie hapa ili tujue sheria, tujue na nini. Lakini teacher yeye alishacheza, labda kwa bahati mbaya alikuwa mshabiki, anachukua hiyo opportunity. Sasa hili labda mnaliangalia vipi kuhakikisha kwamba hata wale ambao wanakuja wanaendana na taratibu, sheria na kupata zile training ambazo ni proper kwa ajili ya kucompete?
Na vizuri umeuliza hivyo kwa sababu kwa wale ambao wanajiuliza hiyo partnership ya Juventus inaingilia wapi, ni miongoni mwa hiyo na Juventus ya Academy Juventus ya Turin.
Mna partnership na Juventus. Okay. Juventus ya Turin.
So
Okay, maana Juve ziko nyingi.
na hawa wa nyeusi na nyeupe ya kwa rehema Mwenyezi Mungu wana branch yao Tanzania, Juventus Tanzania, na tumeingia nao ushirika kwamba kusaidia katika masuala kama hayo.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda mashuleni hao makocha kupata hilo darasa, na kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba hao walimu hao makocha wanadhani lengo la ile shindano ni ushindi, wakati ni sehemu tu ya watoto kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo mwalimu anapoandaa timu kwa sababu ya ushindi, unakuta kwamba timu ni ya watu 14, mchezo ni wanacheza watu 7, 7 aside. Kwa hiyo kwa sababu anataka ushindi, mpaka mashindano yanaisha watacheza hawa saba bora. Kwa hiyo kuna watoto wengine wamekuja hao tu kujazia nafasi na inakuwa sio haki. Lakini wakijua ni sehemu ya hawa watoto kushiriki, Basi kila mmoja ataweza kupata nafasi. Kwa hiyo part of the partnership ni kwamba wataenda mashuleni. Mfano mzuri saizi wanaanza na shule ya Genesis. Yeah, wanaenda pale kuongea na makocha wao na kuongea na walimu kwamba umuhimu na malengo mashindano ni nini, kutokuingilia watoto, kwa sababu sio tu hivyo, unakuta wao walimu wenyewe na wazazi wanaishia kwa makocha uwanjani. Unakumbuka mzazi anamfokea hadi kocha wake, anasahau kwamba yeye ndio jukumu lake. Umeona, anaanza kumuelekeza mtoto, mtoto anachanganyikiwa hajui afanye nini.
Yeah.
Unakumbuka mtoto alikosa penalty kwa sababu kila mtu anampiga kelele.
Baba anasema, mama anasema.
Baba anasema piga huku, mama anataka apige kule. Kocha anambia abadilishe mtu wa kupiga. Mtoto ajui kufanya nini, kalipiga nje, sio? Finali ile.
Yeah, naibuka.
Umeona? Ikawa tabu, ya ya juhudi ndio.
Game na juhudi ile ilikuwa.
Sasa tukaona kwamba kwa msimu huu twende mashuleni zote za serikali na binafsi kutoa hii darasa, kuambia kwamba wazazi na hawa walimu wao makocha wao lengo la mashindano ni nini, umeona, ili kupunguza hiyo purukushani na waheshimu kazi kama unavyoheshimu mwalimu darasani na yeye mzazi unavyoheshimika kazini kwako, basi unapofika uwanjani mwachie mwenye kazi yake naye aifanye, kwa sababu yeye ndo kaandaa timu.
Afanye kazi. Unajua kucheza ni leo mpaka tunafikia hapa. Moja ya mchezo ambao mimi naupa heshima basketball na nitaendelea kuupa kwa sababu tayari imetupa mchezaji aliyecheza NBA. Nasema na sio tu kucheza NBA akiwa draft namba 2, kwa maana kwamba katika ile draft yeye alikuwa ni mchezaji namba 2 Hasheem Thabeet. Mimi kumuona Hasheem Thabeet pale na foundation, nimekuwa najua kwamba Hashim amekuwa akijaribu japo kwa kuto kutangaza kupeleka vijana wenye talent. Nadhani sasa hivi wako kama 4 au 3 sikosei, wako huko nje. Na wewe ulikuwa unapeleka wale vijana, kuna wale wa Kongo, bahati mbaya sana Tanzania walikuwa hawaji. Sasa hivi naona wako kwenye level ya kuna mabinti ambao wanacheza kwenye level nzuri sana sasa hivi na walipita pale kwako. Sasa kwa upande wa mpira wa kikapu, najua changamoto zipo, lakini mnawaandaa vipi hapa na huu mwingiliano ambao tunasema kwamba unakuwa wakati mwingine unaharibu hata wale ambao sasa wanataka kusaidia au kuingia huko moja kwa moja?
Tukizungumza hapo Patrick kwamba ni ukiangalia ni katika basketball kwa upana wake, si kwamba ni kuna vitu ambavyo vinaenda ndivyo sivyo, kwa sababu kwa nje mtu akisimama kwa nje akikaa akiangalia anaweza akaona ni mchezo ambao au wale watu wasomi sana au wale watu wameelimika sana. Sasa hiyo ndo ni fimbo ambayo inaenda kutuchapa. Kwa unakuta vitu vingi haviendi kutokana na hiyo fimbo, kwamba ni watu wanajenga mentality kwamba sisi ni wasomi, sisi tumekaa. Sasa ile inatengeneza ile taswira kwamba watu wanakuwa wana vile vitu kwamba ujuaji unakuwa huko mwingi. Kwa hiyo inahama kutoka kusikiliza kwa yani wataalamu wa sehemu nyingi nyingi, ni kwa sababu ukizungumza labda mtu kutoka area moja kwenda katika area nyingine, kuna daraja ambalo limekaa, kuna wataalamu wanapita sehemu tofauti tofauti. Na ukizungumzia michezo unazungumzia ni kwa sasa hivi jinsi ilivyo, mbali na elimu tu peke yake, ni biashara ambayo inayojitegemea peke yake. Kwa hiyo ukienda katika mtiririko ule, kuna watu mbalimbali ambao wanashiriki kuhakikisha ni kwamba wewe unasogea kwenda katika eneo moja mpaka eneo lingine, tofauti na sisi tulivyokuwa tunacheza nyuma ilikuwa, kwa sababu michezo ni furaha, michezo kwa afya. Kipindi kile ilikuwa ni hivyo, hiyo ndio ilikuwa ni slogan kubwa. Lakini sasa hivi slogan kubwa ambayo iliyokuwepo, michezo ni biashara. Sasa ile biashara unaifanya vipi?
Ajira hiyo.
Ni ajira ambayo ipo inayojitegemea. Sasa ukija katika ajira, sasa ndio unakuja pale shule, utaanza shule alafu mengine ndo yatakuwa nafuata. Sasa tukirudi katika lile la kwako la mwanzo, ukimzungumzia Hashim, ukizungumzia Hashim unazungumzia ni taasisi ambayo ni kubwa zaidi. Ya kwanza kabisa, Hashim kama Hashim, yeye lengo lake kubwa ni kuona watu wenye umri mdogo wanacheza na yani ikibidi wavuke mpaka yeye pale alipokuwa anacheza. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma tuliwahi kucheza, aliwahi kucheza pale katika timu ya Savio, na alikuwa akiingia tu getini, yani akikuta tu mtu yoyote tu amesimama tu pale, we mbona ucheze? Kwa nini hapo umekuja hapa yani cheza na yani, na alikuwa anapenda kuhamasisha yani, na kikubwa zaidi yani kwamba hata katika ile foundation yake unaona kama kuna wachezaji kama wakina Isan ambaye sasa hivi analicheza Savio, walikuwa wanacheza wote na Hashimu, kuna wakina Oscar, wakina Jamal, wale wengi alikuwa anawachukua anaenda nao kufanya nao mazoezi asubuhi, na najua ni gharama zote zilikuwa ni chini yake.
Kuhakikisha kwamba watakunywa chai, watakula, yani siku yote watachukua wana have fun, wanafanya nini. Lakini kila asubuhi alikuwa anafanya nao mazoezi. Lakini sasa hivi wengine unaona kwenye ligi jinsi wanavyokuwa wanacheza katika kiwango gani na wanacheza katika nafasi ipi. Kwa hiyo hata lilivyokuja wazo, kwa sababu tulikuwa tunaona ni katika Justfit kwamba ni kama kuna sehemu unaona yani kumekaa, kwa nini tusipate mtu ambaye naye atakuwa ni model kwa wale watu wengine, kwa sababu ukija pale kila mtu anataka kufika NBA. Hata wewe sasa hivi Patrick, tukikwambia urudi nyuma utataka kufika NBA.
Tena.
Kwa sababu kwa hiyo sasa yani kwa mtoto mdogo yule ambaye anaendelea kukua, ukimwambia sasa hivi kwamba mimi natamani nifike NBA na sasa hivi kaumri labda kameondoka, yule mdogo umwambie sasa hivi atake kufika NBA. Kwa hiyo ni lazima aje apate zile njia za kuja, yani ndo tunaanza taratibu taratibu. Tunaye Eliashimu letu pale, basi watu wanaliangalia hapo, basi wataenda watapata A B C D.
Yo, what's up? I was an NBA player.
Yeah, basi kwa hiyo ndo
I'm very happy, man. I'm glad when I see kids playing ball like me. Opportunities are there.
hayo ndo ni maneno yake.
Yeah, huyo Hasheem Thabeet. Yeah, nimeona baadhi ya vitu ambavyo tunavizungumzia, amezungumzia Evariste, sijagusa kwamba sio kwamba sijui, ila nafahamu wale role model wa watoto wa kuogelea. Nimeona wengi, wengine walipata nafasi wakawa Dubai, wanaendelea kufanya mazoezi. Mimi ukiniuliza kwenye swimming hapo kwangu mimi nayemwangalia namba moja alikuwa kiboko kwangu ni Missy Magdalena Mushi. Ndio nilikuwa namuona wakati ule anakichafua chafua sana. Najua kwa Australia hivi sasa. Sasa kwa eneo hilo ambalo tunakwenda na maeneo ambayo tumepita hapa, kuna maandalizi gani ambayo mmeyafanya kuhakikisha kwamba hawa sasa watakuwa wanakuja katika training hizo kabla? Kwa sababu najua upatikanaji wa mabwawa najua ni expensive na yana gharama zake hasa katika maeneo ambayo watu wanalipia.
Yeah. Bahati nzuri tunafanikiwa kumleta Miss kama mwaka jana kwa ajili ya kuinspire watoto wadogo, na bahati nyingine ambayo tuko nayo, kuna Olympians watatu tuko nao hapa kwetu. Kuna Khalid Rushaka yuko hapa, Collins Saliboko yuko hapa na Sofia Latif, ambao Sofia Latif bado anaogelea, Collins bado anaogelea, tuko nao club. Kwa hao ni watoto kwenye siku ya Justfit lazima watakuwepo. Latif yuko shuleni bado. Collins ana event hapo tunamtengeneza, atakuja siku hiyo kama role model, ingawa yeye yuko chuo, hayuko kwenye shule za kawaida, lakini atakuja kuinspire watoto kwa sababu yeye ndo role model wa watoto wengine wote wanamfuata. Na uzuri wake wote watoto kama Sofia Latif na Collins wameonyesha mafanikio makubwa sana tulikotoka na sasa mpaka tulipokuwa kwenye uwezo wa kitaifa. Unaona, kwa wamesogea kidogo juu zaidi. Sio hao tu, tuna watoto wengi ambao wamepata scholarships kwenye vyuo kutoka na swimming. Wengine kwenye mashule, wengine wameenda universities. Kwa hiyo zamani tuko na watoto wachache ambao wako nje, lakini sasa tuna watoto kidogo wengi sana wa Kitanzania ambao wamepata scholarship za swimming wako nje, ambao hao wadogo ndo wanawatamani wawe kama wao.
Namba imeongezeka diaspora, eh?
Namba imeongezeka sana.
Na wote bado wana utaifa kwamba
Wote na utaifa. Na uzuri wake sasa hivi ni mtoto wa Patrick, yani maana yake kwamba ni mtoto moja kwa moja wa Patrick ambaye hana utaifa mwingine kusema labda anaweza kabadilisha. Ni watoto kabisa wa Tanzania hapa hapa. Yeah.
Well, ni ngwe nyingine hiyo tukiwa tunaikamilisha, lakini nikukumbushe tu kwamba mbele yangu hapa unaona kuna vitu naviulizia maswali, lakini hivi quality yake ni ya wapi? Haji kaja kutupiga fiksi au Justfit kuja kupiga fiksi? Medali hizi kweli watoto watazipata wote au baadaye watalia wengine, naomba niletee kwa sanduku la posta. Bado tutarejea hapa ndani ya dakika 10 zinazokuja kumalizia programu hii. Well, tumerudi na tukiwa katika nguo ya mwisho kabisa ya kuzungumzia michuano ya Justfit ambayo itarindima Mwezi Desemba katika maeneo tofauti, kwa maana ya kwamba wiki moja itakuwa ya swimming katika viwanja vya Gymkhana na baadaye atahamia katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo sasa wanachuo nao wataenda kuonyeshwa kwamba under 15 hawa sio mchezo katika michezo tofauti. Na kabla sijaja hapa katika mpira,
Ndio.
mmoja wa watu ambao nilisikia wamezungumzia hii baada tu ya press conference ni technical director wa shirikisho la soka nchini TFF Oscar Mirambo, akionyesha kuvutiwa na kusema kwamba yeye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa wanahudhuria mwanzo hadi mwisho katika hili.
Mirambo. Ndio.
Umesikia vipi kwa technical director naye kuwa sehemu ya tukio hili?
Ni jambo linafurahisha kwa sababu viongozi kama hawa wanapojitoa na kushiriki huku chini na kuona uhalisia wa mambo, ndo tunapokuja pale kama Tanzania tunaweza kutengeneza mitaala ya kimpira ambayo yatufaa sisi. Na sehemu kubwa, unakumbuka tulikuwa Uingereza mwaka jana na tukapata kutembelea miji tofauti tofauti, Manchester, Wolverhampton, na wote tulienda na dhania kwamba mipira iko kwenye academy, lakini unakumbuka wazungu walituambia kwamba mpira wao, programu nzuri ya mpira iko mashuleni.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuona Just Fit wanafanya hivyo hivyo kwamba sasa hii michezo tunapeleka mashuleni kwa sababu shuleni ndo muda mwingi mtoto anatumia. Kwa hiyo kuona Oscar Mirambo anakuja, natumaini itakuwa ni chachu ya sisi kuona jinsi gani hii program za michezo tunaipeleka mashuleni na tuache kutegemea sana ambazo hizo academy ama vilabu vyetu. Umeona? Kwa hiyo shuleni ndo muda mwingi mtoto alipo. Kwa hiyo kwa kiongozi mkubwa kama huyo kutaka kuja kuangalia na kufuatilia, na pia sio tu kuwa na michezo, lakini wale ambao wataonekana wanafanya vizuri, huenda TD akafurahia nao na kuona kwamba akapeleka kwenye program ya Kigamboni.
Yeah.
Umeona? Kwa sisi ni jambo la kujivunia, kwa sababu mimi mwenyewe ni wakala na ningesema kwamba labda sitaki kufanya mambo ya uratibu, lakini najua ni sehemu kama hizi ndo mimi baadaye nitapata talent, vipaji vya taifa na kupeleka nje. Umeona, kuliko kung'ang'ania na ambao tayari washapitwa na nini, na tukianza na hao vijana vizuri, nadhani ni jambo la kufurahisha. Kwa hiyo nafurahi sana TD kuwepo, na naomba atakakutana nao pale vipaji basi nao wahusike katika programu ya TFF ya kukuza vipaji wa umri wa miaka 15.
Okay, naona hapa hizi ni trophies. Mmezitengeneza wapi? Maana naona kuna muonekano tofauti tofauti kwa.
Umeshiriki makocha hapa wameshiriki michezo mingi, inakera sana kuona kwamba unapewa kimedali kiepesi kama karatasi, kwa sababu effort uliotumia, nguvu uliotumia mpaka kupata ile medali, alafu unapewa kikombe chepesi, inakera.
Chepesi.
Kwa hiyo kinakatika, umekibeba kimeanguka, sio?
Au kinakatika pale pale juu.
Kwa hiyo kwa msimu huu tukaona kwamba tuje na medali yenye hadhi, yenye uzito, ukishika unaona ni quality. Umeona, na hizi sio za hapa, tumebidi kuagiza kutoka nje. This is European made. Umeona, pia kuna zawadi zingine zitatoka, Just Fit na partners mbalimbali na kama Adidas na nini. Kwa hao ndio wametusaidia katika kutengeneza hizi medali na kudesign na pia kuensure kwamba quality pia ni nzuri. Kwa hata ukiweka chumbani hutaki hata mtu aiguse kwa sababu ina hadhi.
Kuna mtu anaye Don Bosco mpaka leo lakini anaiskani kwa sababu ilikuwa ni certificate.
Lamination, kwa sababu usipeka lamination inafutika jina.
Amepiga lamination huku imeliwa pembeni.
Ndio, inafutika jina, ndio.
Ndio mseta unayo. Haijabadilika rangi kwa njano.
Imefifia fifia.
Maandishi yaondoka.
Inaondoka.
Yeah.
Inabidi kombe lako waze, unakomba kila mtu wa DC ilikuwaje? Umeona, lakini kwa hii kwa sababu ya quality hii na engraving iliyofanyika hapa, hata miaka 50 ijayo ukitoa iko fresh vile vile. Umeona?
Mimi nitajua kama fake au kweli. Mna mpira wa basket. Nitajua kama ni ukweli. Eva. Huu ndio wenyewe. Kabisa. Wenyewe.
Wenyewe mtamu.
Eh? Yeah. Kweli.
Vipi?
Nimeamini. Chenyewe maana ikatoka kipiga shot kinaingia moja kwa moja. Yeah, so tuje kwenye hili wakati tunamalizia hapa.
Ndio.
Neno lako kwa wazazi na shule pamoja na wahusika wa michezo kwenye eneo hili.
Ya, kwanza kabisa mashule tunaomba wawalete watoto wajiandikishe, na wazazi wajaribu kuwa encourage watoto kushiriki michezo na kupitia Justfit waje waonyeshe vipaji vyao. Ni fursa, huwezi jua baadaye mtoto atakuwa anaweza kapitia njia hii. Wito mwingine mimi ni kwenye sports bodies au vyama vya michezo. Kwa mfano Chama cha basketball, chama cha swimming, chama cha tennis, chama cha chess. Nadhani ni fursa wadau kama hawa Justfit ni kuwapa nguvu, kushirikiana nao ili tuende kwa pamoja na tutafanikiwa zaidi tukifanya kazi kwa pamoja. Lingine tunategemea mashindano mwaka huu yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba watoto waje, shule zije, tuko tayari. Official wa kimataifa atakuwepo, safi kabisa, zawadi, vikombe, medals kama hizo hazipauki. Kwa sahihi na zawadi zingine zitakuwepo. Kwa hiyo tunategemea itakuwa vizuri.
Evarist.
Mimi kikubwa zaidi kukumbusha ni kwamba ni tumeongeza hata ule muda wa kufunga ule kupokea ni. Kwa hiyo tumeipeleka mpaka tarehe 20. Kwa hiyo wahamasike kuja kushiriki nasi na wao watapata matunda bora zaidi.
Haji, pamoja na hayo kuna punguzo katika raba na nini kwa sababu nataka kucheza na njugu kwenye Justfit. Maka nataka tung'ae.
Siku zote nachofurahia kuhusu ndugu zangu Justfit, huwa mara kwa mara ukifuatilia katika mitandao ya jamii unakuta huwa wanatoa sales. Mwezi uliopita alikuwa na sale hadi ya 50%. Sasa kama Patrick pale hujajipatia jambo, basi utakuwa unajidhulumu. Kwa hizi sales zipo, kwa hiyo ni swala la kufuatilia, huwezi kosa.
Hamna Black Friday.
Au Black Friday.
Black Friday inakuja kabla kabisa mashindano.
Black Friday inakuja. Ndio miezi yake hii. Ndio.
Sasa Haji, ngoja nikutesti hapa. Moja ya product kubwa ambayo iko hapa ni La Liga.
Ndio. Ndio.
Unajua tuna ligi ya Ujerumani, Azam TV. Unajua kwa 28,000 tu.
Ndio.
Yaani 28,000 unapata, yani unapata raha kuliko unaipata katika sehemu nyingine yoyote. Yaani kwamba utaangalia ligi bora NBC.
Ndio.
Utaangalia Ujerumani, Italia, Serie A, Saudia sasa hivi sio pa mchezo.
Ndio.
Lakini katika El Clasico sasa hivi kuna, katika ligi ya Hispania, La Liga sasa hivi kuna zawadi ambazo zinaenda na zitakuwa zinatembea kwenye draw, kwa maana ya kwamba yule ambaye anaijua ligi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Sababu mwisho wa siku pia unaweza ukakwea pipa kwenda Spain, kwa maana ya kwamba kuna maswali ambayo yatakuwa yanaendeshwa kila wiki na anatakiwa ajibiwe.
Ndio.
Lakini kwangu mimi siwezi nikakuuliza sababu ushakaa Spain, ushakaa wapi, mimi hayo sitaki. Nataka uniambie mtazamo wako wa El Clasico tarehe 26.
Ndio.
Tunaangalia El Clasico namna gani? Na tutegemee kuona nini katika El Clasico hii ambayo kwa hapa Azam TV itatangazwa kwa Kiswahili na itachambuliwa kwa Kiswahili pia.
Nafurahia kwa kizazi hichi ambacho kimekuja ya kuna Yamal Jamal, sio?
Yeah.
Kuna ndugu yangu Mwingereza alioenda Bellingham, ya. Mwanzo baada ya Cristiano na Messi kuondoka, kwa sababu wale walileta mvuto mkubwa sana, na kabla hapo ilikuwa kuna Figo, kuna Ronaldinho walileta mvuto mkubwa sana. Kwa saizi kuchonganisha hawa vijana ina inspire, kwa sababu miaka miwili mitatu iliyopita Clasico inaweza ikapita na usio na hamasa nayo, lakini kwa talent zilizokuwa saizi za Clasico ni miongoni mwa mechi ambazo zinatarajiwa na kuangaliwa kwa watu wengi sana. Bila kuongeza maneno, itakuwa ni burudani ya hali ya juu. Na napenda saizi kocha wao Madrid na mfumo anajaribu kufanya saizi na Madrid, kwa usajili aliofanya saizi Madrid.
Yeah. Ancelotti. Yeah.
Kama umefuatilia mechi zao mbili tatu zilizopita, na kumfanya Mbappe kama pivot yake kuliko mwanzoni, ni jambo la kufurahisha sana, ni jambo la kufurahisha.
Nimeona Borussia jana wakichezea kichapo, yani ndani ya dakika 2 half time tu.
Ndo najaribu kukisema kwa sababu kwa gwiji kama Madrid na kwa experience waliokuwa nayo ya, na unakutana ambao Barcelona ambao ashaanza kujipata, umeona. Kwa huo mtanange utakuwa mkubwa. Ni hawa watu wawili ambao wamekutana kwamba kila mtu hana wasiwasi wa kupoteza mchezo, bali kuonesha quality aliyokuwa nayo. Kwa jambo kama hilo huwa unafanya mechi kuwa nzuri zaidi, hata kwa ule sio shabiki kindakindaki.
Yeah.
Umeona, na kwa sisi ambao tunaangalia mpira katika hali ya ufundi zaidi, ni unaangalia mechi kwa kutabasamu. Kwa hiyo ni tamasha ambalo lazima wasolo kukosa. Ndio.
Hamna nani? Hamna double pivot, hamna nini inaitwa ile. Maana unajua sasa hivi kila mtu anajua mpira. Kwa hiyo kuna mwingine atakwambia bwana kulikuwa kuna pressing, high pressing, sijui low block, sijui na nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivi hizi high pressing, low block nini hizi aje?
Box to box.
Wengi box to box, kama Wengi ni inafurahisha kujua watu wanafahamu hizi maneno terminologies, lakini pia kiuhalisia wengi wanaikosea kuitafsiri.
Box to box.
Na nisingependa kama kuna makocha wanatafsiri vibaya maneno kama low block na so unakuta mtu anakuambia kwamba timu imefanya high press, lakini siku hizi timu ni wajanja, wanaweka low mid block kwamba wanazuia kati, lakini huwa wanatuma watu wawili watatu kwenda kufanya vurugu ili kuwatia pressure umtoe.
Timu isije.
Lakini timu ambayo inafanya high press ni line zote tatu za defense huwa zinafanya nini? Zinaenda mbele. Kwa line ya striking inaenda mbele, ya midfielder inakuja kuziba space na ya defense inakuja. Kwa hiyo mnapresiwa kwa mbele, na hiyo ndio ni high press. Lakini ukiona timu imetulia inakudanganya na watu wawili kuja, wewe unajivagaa, unaipiga mbele, unakuta kwamba watu wanafanya nini? Wanaisubiria. Kwa hiyo ni jambo kama hivyo kwa ngazi ya kiufundi, na nadhani katika hii mechi ya Clasico mambo kama hayo tutayaona na ufundi wa hali ya juu.
Kwa hiyo hamna flank ya kushoto, flank ya kulia. Naam, bila shaka umeweza kuenjoy vya kutosha, lakini leo nilikuwa na wageni hapa kutoka Justfit Foundation ambao wao kwa nafasi zao ni Evans Mapunda ambaye ni mwenyekiti wa chama cha makocha mpira wa kikapu, lakini vile vile ni naye coach Livingstone Michael, yeye ni mratibu wa mchezo huo wa kuogelea katika pale club ya Dar Swimming Club. Lakini pia ninaye wakala wa FIFA Haji Degego ambaye yeye pia ni mratibu katika masuala haya ya michuano hii. Ni michuano ambayo itakuwa na michezo mingi mwaka huu ikiwa imeongezwa table tennis chase ikirejea tena katika michuano hiyo. Kwa hiyo kwako wewe mzazi, kwako wewe shule, ni muda na fursa hii ya kuungana nasi, na sisi Azam TV tutakuwa pamoja katika hili ili kuonyesha kile ambacho kimeandaliwa. Niwashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini niwashukuru sana walioko behind the camera ambao wamewezesha sisi tuwe pamoja kwa muda huu. Mpaka wiki ijayo, Patrick Nyembera nikiwaaga kuambia kwaherini.